Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Leo wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani katika dimba la Chamazi kwenda kuwakabili KMC kutokea Kinondoni huko, mechi ambayo ilianza kuanza majira saa 10 kamili jioni, mechi ya ligi kuu ya soka la Tanzania NBC Premier League, huku timu zote mbili hizi pinzani zote zilikuwa zinahitaji kupata alama tatu za kibabe, na siku zote Simba anapokutana na KMC mechi haijawahi kuwaga rahisi hata siku moja. Mechi huwaga ngumu kweli kweli, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ndio hicho kilichotokea katika siku hii ya leo katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, ambapo tunaona baada ya mechi hiyo kuanza mambo yalikuwa so marahisi hata kidogo, ambapo tunaona kwenye upande wa KMC walitangulia kupata ushindi ambao goli hili alifunga Waziri Junior, alifunga goli la kibabe na kuzitikisa nyavu kabisa za wekundu wa Msimbazi Simba katika dakika 32 tu, akawa amefunga goli la kibabe kabisa Waziri Junior kutokea katika klabu ya KMC, watoto wa Kinondoni hawa. Kabumbu ikaendelea kusonga mbele, kabumbu ikaendelea kwa ya moto kabisa, huku kila mmoja akitamani kuendelea kupata ushindi wa nguvu ili aweze kupata pointi tatu za kibabe kutoka kwa mpinzani mwenzie. Lakini tukaona tena yule Saido Ntibazonkiza ambapo alifunga goli katika dakika ya 57, goli la kibabe kabisa. Saido Ntibazonkiza alifunga goli la kibabe katika dakika ya 57, lakini kabumbu tena ikaendelea kwa ya moto. Simba wale wale wakazidi kujipanga na kufanya vizuri, ambapo tukaona mwamba ambaye amekaa muda mrefu pasipo kuzitikisa nyavu za timu yoyote ile, Baleke, ambapo naye aliweza kutikisa nyavu katika dakika ya 58, naye alifunga goli la kibabe kabisa. Dakika zilifuatana Simba wakawa wameshinda magoli mawili ya kibabe kabisa, wakawa wamefunga magoli mawili, Baleke akazitikisa nyavu za KMC watoto wa Kinondoni dakika ya 58, kibabe kwelikweli. KMC wakabaki wanashangaa wameruhusuje magoli haya katika dakika zilizofuatana. Bado kabumbu ikaendelea kwa ya moto kwelikweli, huku kila mmoja akizidi kupambana ili aweze kupata pointi tatu za kibabe. Bado KMC wale wale ambao walitangulia mwanzo wa kupata ushindi, lakini tukaona uzembe ambao ulifanywa na mabeki wa upande wa Simba Sports Club, ambapo tunaona katika dakika ya 88 ile ambapo yule yule Waziri Junior na ambaye alipata tena mpira hatimaye akautenga mpira ambao uliweza kumfikia Ayub Lakred, hatimaye akaudondosha. Baada ya kuudondosha naye bila kupoteza muda akatokea kisha akasawazisha akafunga goli lingine la kibabe kabisa katika dakika ya 88 hiyo, kipindi cha kwanza hicho. Hatimaye KMC wakawa wamejipatia goli katika dakika 88 na wakawa wamepata sare ya 2-2. Kwao, kwa upande wa KMC, kwao ni furaha kubwa sana kutoka sare katika mchezo huu wa leo. Hatimaye wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Hatimaye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya KMC umemalizika salama salimini hapo katika dimba la Chamazi kwa kutoka sare ya 2-2. Hatimaye Simba amepoteza na kupata alama moja. Ngoja tuone mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United ambao utachezeka majira saa 1 kamili jioni leo. Kipi kitatokea? Je, na Yanga na atatoka sare au atapoteza? Ngoja tuone itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.